Mwenyewe mkononi kwa majina hasa mwanzo anafahamika kama Saidi Mruu au kipenda Malenga wa Rabai. Kama ushawahi kusikia Malenga wa Rabai, leo yuko hapa live. Na hili shairi ambalo mtalisikia hapa, tafadhali kesho ukisikiliza Radio Rahma kuanzia saa 8 hadi saa 10 utanisikia nikiwa live Radio Rahma Nyali. Kwa hiyo tusikilize shairi ya ndugu yetu Ibrahim Mbaji. Kwa kichwa cha shairi hili linafahamika kama Ni Harusi. Ni Harusi. Karibuni.
La mgambo, la mgambo, likilia lina jambo, salamu na wapa mambo, miezi na majigambo, niwajuze hano mambo yaliyopangwa kitambo. Ni harusi imetimu, vigelegele vivume. Harusi imetimia, Mbariaga ya jamani, ndugu na furahia kufunga msikitini, wazazi wameridhia kwa kupendana jamani, ni harusi imetimu, vigelegele vivume. Kaamua Kakambaji kumpenda ye Saumu, kweli ino ni faraji, katwambia mahashumu, tasherekea kijiji kwa kuletwa ye Saumu, ni harusi imetimu, vigelegele vivume. Mipasho situzuia na wapasha hadharani, Saumu sasa tulia, hapa mama unyumbani, jina mwite maidia, sebuleni na chumbani, ni harusi imetimu, vigelegele vivume. Nisikiwe jamani, mume ataka wakati anapotoka kazini, mvue la kwake koti, umbusu na shavuni, udondoshe lake shati. Ya Rabbi, ni harusi imetimu, vigelegele vivume. Tena usikome hapo, mwanamke ujitume, usicheze kidalipo ukamkimbia mume, moneshe yako michapo, anogewe asiseme, ni harusi imetimu, vigelegele vivume. Muwajali na wazazi, muishi vyema nyumbani, mpate chema kizazi, mumjali na manani. Sasa ni yenu maamuzi, nimefika ukingoni. Ni harusi